Vijana wenzangu, ni wasihi, umuhimu wa serikali za mitaa ni maisha yako. Umuhimu wa serikali za mitaa sio maisha ya mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Hapo ulipo kama kijana, kama mtu mzima, unataka kuoa, hapo hapo serikali za mtaa. Mtoto wako serikali za mtaa. Anaenda shule, serikali za mtaa. Unagombana na mkeo, serikali za mtaa. Unapata pesa unajenga, serikali za mtaa. Unajenga unapangisha, serikali za mtaa. Umechoka unaiuza, serikali za mtaa. Umeshtakiwa, serikali za mtaa. Atakaye kuambia kwamba hakuna umuhimu wa serikali za mitaa, huyo mwangalie. Amesema shehe wetu wa mkoa, amesema hapa kwamba mtu akikwambia, yeye alitaja jina, kwamba mtu akija hapa, wewe shehe wali ni fulani, anatakiwa utumie nini? Busara, utulivu na hekima kubwa kumjibu, aidha ni kumpuuzia, uendelee na mambo mengine, kwa sababu umuhimu wa serikali za mitaa ni mkubwa. Na mara nyingine tumekuwa tukilaumu viongozi wa mitaa kwa sababu hatujashiriki kuwachagua. Sasa hivi ni kipindi kizuri cha kwenda kuwachagua viongozi hawa wa mitaa. Lakini niwahakikishieni vijana wenzangu na mama zangu, tunapokwenda kuchagua viongozi, mimi maandiko siyajui vizuri, ni vizuri kuangalia kiongozi huyu anatokana na familia gani, kiongozi huyu unaweza kumdhibiti vipi. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mwalimu Nyerere cha Mwongozo, kinazungumza kiongozi wa tano anatakiwa ni kiongozi yule anayeweza kudhibitiwa. Je, huyu mtu kwenye ile familia anayotoka anaweza kudhibitiwa? Tumemweka pale aweze kutoa vitambulisho, aweze kutoa barua. Huyu kiongozi asipoonekana wiki nzima, kiko chombo ambacho tutaenda kukilalamikia, huyu mtu akadhibitiwa? Je, huyu kiongozi anayo hayo maadili? Na ndio maana ukienda kwenye sheria na kanuni hizi za uchaguzi wa serikali za mtaa, sifa ya wewe unayekwenda kumchagua huyu kiongozi ni kule kukaa kwako kwenye mtaa husika. Haihitaji kitambulisho gani, kitambulisho gani, ukaazi wako wa kwenye ule mtaa. Na ndio maana huyu mtu anayekwenda kupiga kura anaambiwa akajiorodheshe kwenye daftari la makazi. Hivyo ni imani yangu kwa elimu ambayo tulipewa na shehe wa mkoa, shehe wa wilaya na timu nzima, vijana sisi tumejiandikisha. Wito wangu tarehe 27 tujitokeze, twendeni tukachague viongozi. Tutizame hawa viongozi familia ipi. Nikiona familia mtu anatoka kwenye familia ya Mzee Jongo, mimi napata nini shida? Kwa sababu najua huyu akikengeuka yuko Shehe Jongo atamrudisha kwenye maadili. Nikimuona huyu anatoka kwenye familia ya Sheikh Aladi, hamna shida. Sheikh Walid hamna shida. Kwa sababu gani? Najua akipata shida nikienda kwa Sheikh Walid atamrekebisha. Unaenda kwenye familia ambayo mtoto hauwezi kumuonya, manake ukimpa uongozi shida yake, akishapata uongozi hata kumuonya huwezi kumuonya. Hivyo kwetu sisi kama vijana ni jambo muhimu sana la kuzingatia hilo. Lakini pia ni kiongozi yule ambaye yuko kwenye cheni ya mahusiano. Unamchagua kiongozi shehe wa kata, alafu shehe wa kata anamtukana shehe wako wa mkoa, alafu kesho tunataka kujenga msikiti kwenye kata, tunamtuma shehe wa kata kwenda kwa shehe wetu wa mkoa akamsaidie mabati. Hapo biashara inakuwaje? Una shehe wako wa kata juzi tu amefanya mkutano akamtukana shehe wetu wa mkoa, lakini kwa busara yake na hekima yake akakaa kimya. Aliwahi kunifundisha mzee wangu, mzee Makamu, Mwalimu wangu mwingine yuko hapa ataniambia kama nimekosea. Anasema kuna mtu huko kwa mujibu wa Qur'an tukufu, kuna mtu alikuwa anamfanyia ndivyo sivyo Mtume. Alikuwa kila akienda kwenye nyumba yake anamfanyia shughuli huko nje. Mtume alikuwa anaona, anaacha. Siku ya pili, ya tatu, yeye ameendelea kumfanyia hivyo. Sasa baadaye Mtume akaona mbona kama mimea yangu kama inakufa hivi. Akaamini yule jamaa hajafika hapa muda mrefu. Akauliza yuko wapi? Akaambiwa anaumwa. Akaenda kumtembelea. Alipokwenda kumtembelea akamtakia pole. Akamuuliza, Mtume wangu, umejuaje kwamba mimi naumwa? Akaambia yale mambo hayafanyiki siku hizi, sijayaona. Sasa lakini nimekuja kukupa pole, yaache yale mambo yale ya kule. Ingekuwa wewe hali ingekuwaje? Sasa huyo shehe anamfanyia hayo wakata shehe wetu wa mkoa, naye anapuuzia. Anaona mara ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, ngongongo na wazee wangu hao wajumbe wa baraza nini, tunaomba mabati. Kama na mtoto mkorofi anaweza kwenda tu kwenye TV akaweka ile clip aliyetukanwa juzi, alafu anawapa chai wanakunywa, alafu ile clip inaendelea kwenye TV wakati shehe anajiandaa huko ili aje kuwasikiliza wageni. Sasa yule mliomtuma mnafikiri mtamkuta pale? Hamtamkuta, kwa sababu mwenyewe nafsi yake itakuwa inafanyaje? Inamsuta. Sasa tunapokwenda kwenye chaguzi kama hizi, sisi kama vijana, wamesema viongozi wetu, tuangalie viongozi wa maadili wanaoweza kuongea lugha inayofanana na viongozi wengine, kwa sababu serikali za mitaa ni serikali ambayo imejigatua madaraka kutoka kwenye serikali kuu. Hivyo yako mambo ambayo yanaendelea kufanywa na serikali kuu, na serikali kuu ndio inaisaidia serikali za mitaa kwenye fedha na wataalamu. Ndio maana unakuta kuna kitu kinaitwa D by D. Kwa maana yake serikali imegatua madaraka, lakini pia inawapatia resources ile ngazi ya chini. Hivyo ni wasihi vijana wenzangu, twendeni tukashiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini tukawe waangalifu kwa haya ambayo tumesema, busara na hekima wakati tunakwenda kwenye uchaguzi huu. Tusikilize mafunzo ya viongozi wetu yalivyokuwa wanatutaka, tuhakikishe tunakwenda kusimamia hayo mafunzo. Kwetu sisi kama wana Ilala, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Niombe shehe wetu wa mkoa, ninaomba utaridhia. Muda wa leo sio rafiki sana, na nimeona kuna vitu vinaendelea kupangwa huko. Niombe kwenye lile kongamano la tarehe 23 tufanye uwasilishaji wa yale yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye wilaya yetu. Na niombeni, nikuombe shehe wetu wa mkoa, shehe wa wilaya, mashehe wote ambao mko hapo, tuendelee kumwombea rais wetu. Mheshimiwa Rais ametoa mkono mweupe kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais amejitoa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais anahangaika kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Rais anazungumzia amani ya Watanzania. Hata wale wanaombeza, Mheshimiwa Rais amekuwa mkimya. Na wakati mwingine anaenda kuwasabahi mahospitalini, kwenye maeneo mengine, kama walivyofanya viongozi wetu wa dini waliopita, bila kujali kwamba huyu mtu alimjibu nini. Na wakati mwingine Mheshimiwa Rais anakwenda kuwasaidia hata familia za wale watu waliombeza. Mheshimiwa Rais ana upendo kwa Watanzania. Amefanya mambo mengi kwenye wilaya yetu ya Ilala. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea zaidi ya bilioni 304. Wenzangu na mimi, hii barabara iliyokuwepo mbele yetu hii ya Kitunda Kivule kwenda Msongola zaidi ya kilomita 11, Mheshimiwa Rais ameshaileta fedha na mkataba umeshasainiwa. Ndani ya mwezi huu Mchina atakuja hapa kwa ajili ya kuanza Zoezi hili la ukandarasi, ujenzi wa hii barabara. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami, kuna baadhi ya maeneo yatajengwa kwa kiwango cha zege kulingana na maeneo ni oevu, lakini barabara hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutakuwa kuna taa za barabarani. Barabara hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutakuwa kuna mifereji ya maji. Lakini pia barabara ya pili ni wenzangu na mimi tunaijua. Barabara hiyo ya Pugu iko juu hapo. Barabara ya Pugu Majoe kwenda njia ngapi? Njia nne, inakuja kuungana pamoja na hii. Mheshimiwa Rais ameshailetea fedha tayari. Afanye nini? Kwenye wilaya yetu ya Ilala, kwenye majimbo yote matatu ameleta barabara za lami zaidi ya kilomita 67. Sasa kilomita 67 ukichukua tu barabara kilomita moja zaidi ya bilioni 1 na rais ameleta shilingi ngapi hapo? Lakini kwenye eneo la maji ametujengea tenki la maji kubwa la thamani ya bilioni 36.7, na yale maji ndio yatakayokuja ukanda huu wote. Na ndio maana kama mmeona kwenye baadhi ya maeneo kuna miradi ya maji ilikuwa na mabomba ya maji yalikuwa yanatandikwa. Ni maana yake ni mradi ule, na hatua sasa ziko kwenye hatua za mwisho lile tenki kukamilika. Maagizo ni kwamba ndani ya kipindi cha mwezi wa 12 tenki likamilike, ianze kusambaza maji. Lakini ukija kwenye elimu msingi, sekondari zaidi ya bilioni 18, elimu msingi, sekondari bilioni 28. Maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi. Hata shule tunazojenga sasa ni za magorofa. Wenzangu na mimi wanaotoka Ukonga wanajua kuna shule ya gorofa. Wenzangu na mimi wanaotoka Minazi Mirefu kuna shule ya gorofa inajengwa. Wenzangu na mimi hapa Kitunda, Tunda Relini, tunaenda kujenga shule ya gorofa na fedha Mheshimiwa Rais ameshafanyaje? Ameileta. Hivyo kuna kila kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Amesema shehe wetu wa mkoa ameenda Morogoro na sasa anaweza kutoa ibada hapa na akaitoa ibada Morogoro. Baba yake alikuwa anaweza kwenda kwa siku mbili kutoka hapa kwenda Morogoro. Leo hii mtoto anakwenda kwa masaa, anatoa ibada maeneo yote mawili. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais. Lakini ukiona Mheshimiwa Rais pia kwenye huduma mbalimbali za jamii amekuwa muungwana sana. Hivyo niwaombeni shehe wangu wa mkoa na viongozi wangu, twendeni tukamuombee na tukamfanyie dua kiongozi wetu. Vijana wenzangu, amesema shehe wetu wa mkoa, akili ya kuambiwa taifa letu ni sisi kuanzia leo kuendelea. Shehe wa mkoa amesema alikabidhiwa msikiti akiwa na miaka 24. Busara yake, hekima yake, uvumilivu wake na ustahimilivu ndio uliomfanya hapa alipofika. Hakukurupuka, hakuwa na jazba, hakuwa na mihemko. Maisha yake mazuri, kusikiliza wazee. Ufikiri miaka 24 hujaoa, unakabidhiwa msikiti kama imamu miaka 24. Sasa sisi vijana tutafute hapa miaka 24, unamwangalia mara mbili mara tatu. Sasa katibu na mwenyekiti wa mkoa, siku nyingine mtupime, unaita vijana miaka 24 wote njooni hapa mbele, alafu najiuliza wenyewe tu, kati yenu nyinyi vijana hapa, nani nimpe uimamu wa msikiti mkubwa? Utaona wenyewe kwanza, unapomwambia nikupe uimamu, ye mwenyewe anaangalia pembeni, maana yake hajiamini. Vijana wangapi wako tayari kukabidhiwa uimamu? Wanyoshe mkono. Unaona tulivyokuwa tuna mashaka. Tunakushukuru na kukupongeza, tunajifunza kutoka kwako. Wewe, mimi na wenzangu simuona, tumeambiwa tu miaka 24, lakini waambie vijana hapa tuliokuwa na hiyo miaka tuanze kutengeneza vijiwe vya kuwabeza watu. Tuko wengi. Maana yake Mwenyezi Mungu alikujalia hekima na upendo mkubwa sana. Shehe wangu wa mkoa na viongozi wangu na mashehe wangu wote na vijana wenzangu, jambo lingine lililosemwa hapa, naomba nitumie hadhira hii kusema ni swala la mkopo. Kwenye halmashauri yetu ya jiji.
Thumma jaala min ba'di dha'fin, kisha akajalia baada ya huu unyonge huu quwwa. Ndio hapo piga mstari sasa, nguvu. Allah salim Mtume Muhammad ni ujana, kwamba sasa umekuwa kijana una nini? Kwa nini Mungu ameuita ujana kuwa ni nguvu? Ndio ile tulioanza ile strength.
Kwa nini? Yeah. Because kwa sababu ndiyo nguvu ya kila kitu. Ukitaka kula vizuri, ukimwona mtu anakula sana, kijana huyu. Sawa sawa. Anakwenda sana, kijana huyu. Anasema sana, kijana huyu. Ana nguvu ya kuona, kusikia, kufahamu, kijana. Ana nguvu ya kubishana, kijana. Tizama vijana wa sasa. Ukimwanzishia mambo ya siasa yumo, mpira yumo, biashara yumo, wanawake yumo, wizi. Yani wewe humkosi. Utamkuta mtu anahama na vivuli tu pale, anaongea mpira, akienda kule anaongea habari ya mipango ya bodaboda, akija huku siasa, akija huku mpaka jua linakwama linazama, yeye kishaongea maeneo yote, kwa sababu anayo nguvu. Tumeelewa na? Na ndio hii aliyosema Mtume Muhammad, ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a fal Umeona? Kwa sababu kakusudia nguvu. Enyi vijana, anayeweza kulea mke aoe. Kwa nini asiite wazee? Nguvu ya kuoa iko wapi? Kuna mtu mmoja alisikika akisema laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu. Asa natamani ujana, kishafikia umri wa miaka 80 huko, anasema natamani ujana urudi siku hii moja tu niushtakie namna ya uzee ulivyonifanya. Unajua kwa nini alisema maneno haya? Kwa nini alitamani ujana urudi? Kisa ni kifupi. Huyu mzee aliwahi kuwa na mkewe kwa miaka yote, kisha uzeeni akatangulia kufa yule mwanamke, akabaki peke yake. Na kwa bahati mbaya walipata watoto wa kiume hao watatu. Kafa mkewe, akawa na huzuni kubwa, maisha mabaya. Ikawa wale watoto wanatoka mjini wanamtembelea kijijini mzee wao kwa kupishana kwa zamu. Leo zamu ya mkubwa, kesho kwa katikati, kesho huku. Wakafanya hivyo kiasi kama mwaka mmoja na nusu, wakachoka. Wakasema, mnaonaje huyu mzee tukamtafutia kibinti kidogo cha kumsafisha damu. Si mnaelewa lugha hiyo? Kama uelewe ya kuhusu hayo. Yaani wakaamua wamtafutie mke baba yao, ana umri wa miaka 80. Kweli wakajadiliana, kisa mzee huyu tukimwambia huyu atakubali. Wakamtafuta yule mziwanda kabisa, wewe ndio nenda kamwambie kwa sababu anakupenda. Maskini siku ya zamu ya yule kiziwanda, alivyomalizia kumhudumia baba yake, kabla hajarudi mjini akamwambia mzee, mimi nina wazo. Haya, una wazo gani bwana wewe? Nina wazo, unaonaje wewe tukakuozesha? Unajua mzee alisemaje? Umejuaje? Mimi ndio maana siku zote nasema we una akili kuliko wale wakubwa wenzio, wale wakaka zako bure kabisa, lakini mimi nakupenda sana wewe. Kumbe ni fikra ya basi. Tufupishe kisa hichi. Wakamuozesha mzee, mzee akaoa. Cha ajabu, asubuhi ya kuamkia harusi iliyofanyika jana, mzee kaamka na huzuni kuliko siku aliofiwa na mkewe. Mpaka wakajilaumu wale watu, huyu mtoto kamtukana huyu. Kile kile kidogo kikaenda kumuuliza baba, vipi mbona? Akaambia maneno hayo aliyosema. Anasema bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala nakhibu laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu. Anasema mimi leo nimelala nimelia mimi kuulilia ujana wangu. Unaona kaulilia nini? Ujana, lakini haikukusaidia chochote kulia kwangu. Kivipi? Hasa nilitamani jana ujana uje siku moja tu, ili iweje?
Sasa ili niushtakie namna uzee ulivyonitesa, kitoto kile mimi nimebaki kuongea ongea nacho tu. Yaani ni maswali kama mwalimu na mwanafunzi au babu na mjukuu. Hivi uliniambia unaitwa nani vile? Mwajuma. Kwenu nyie mlizaliwa wangapi? Tulizaliwa 6 mume wangu. Hii piko kakuchora nani? Jamani, haya ndo maswali ya mume na mke usiku wa kwanza. Lakini mzee ilikuwa hana isipokuwa story hii, kwa sababu hana ujana haupo. Ndio Mungu anasema katika Qur'ani Suratu Rum, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Amepanga vizuri. Mungu amekuumbeni wanyonge wanyonge, kisha akajalia nyie ndio nguvu, ndio ujana. Sasa kama nilivyosema, ujana kila kitu. Napenda kujitolea mfano. Mimi jamani, mnaweza kujua na umri wa miaka mingapi kwa hichi nitakachokuambieni. Nimeanza kuswalisha msikiti wa Kichangani ambapo mpaka leo nipo nikiwa na umri wa miaka 24. 1990 na umri wa miaka 24, mwaka 90. Mwaka sijaoa bado. Nimeoa baada ya miaka miwili ndio nikaoa. Sawa, eh? Na mpaka leo bado niko pale. Sasa utapiga hesabu nimezaliwa mwaka gani utajua. Mimi wa zamani tatizo nina sura ya mama yangu, ndio maana nikaona lakini wa zamani kidogo.
Anawasilisha mada zake wakati wa kampeni, usitumike katika kufanya fujo, lakini pia kwenda kwenye kituo cha kupiga kura unaanza kuleta fujo kwa kushawishiwa na mtu mwingine au wewe mwenyewe unashawishi watu kwa maslahi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo vijana, tujione sana pale tunapokuwa tunatenda jambo ambalo si sahihi, kwa maana wakati huu tunaweza tukatumika vibaya, lakini matatizo yakitupata yatakuwa ni ya kwetu sisi wenyewe. Kosa lingine ambalo linaweza likatupata ni wakati wa kupiga kura, mfano kuiba sanduku la kupigia kura. Kura zimepigwa, umeshawishiwa, ukaambiwa fanya fujo, iba kura, ukashiriki kufanya kitendo hicho. Hicho kitendo ni kosa. Kosa lingine, kushambulia wasimamizi wa uchaguzi ama wapiga kura wanapokuwa wanafoleni kwenye kituo cha kupiga kura, ukaanza kuwashambulia na kufanya fujo eneo lile, ni kosa. Hata kumshambulia wakati wa kampeni, unaenda kushambulia mgombea ama wale wote walio kwenye kampeni waliohudhuria, ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kosa lingine, umefika eneo la kupiga kura kabla ama baada, umeelekezwa ufuate utaratibu ambao uko pale, kwa maana ukishapiga kura unatakiwa uondoke, wewe unakataa. Ukianza kufanya vitendo hivyo, basi unafanya makosa ambayo unatakiwa kama kijana uyajue na usiendelee kuyafanya. Nimezungumzia uchochezi.
Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi pale Buguruni. Nafasi zangu ni mwenyekiti tu, sio katibu. Na hii ni katika ile dhana ambayo tunaelekezwa na viongozi wetu tukimbilie fursa. Tumepokea maelekezo kutoka kwa katibu wetu, lakini tunasema wapo wa kutushika mkono, wanatuambia tuingie huko, wapo wa kutusemea. Hii pia tukupe mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu wewe ni mjumbe kwenye hivyo vikao, unaweza kutusemea. Nimetanguliza neno kwa ajili yetu, manake tunaambiwa tuingie kwenye fursa, wanatakiwa vijana wenye maadili, lakini kwenye hivyo vikao tunakosa watu wa kusema huyu anatosha. Kwa hiyo tunaomba ukiwa una jina na mashehe wetu kuambia yupo kijana wetu katia jina kwenye udiwani, basi mshike mkono. Ili ni ombi nje ya mkakati wa Juvikiba. Sasa nisome mkakati wetu wa Juvikiba ambao umeandaliwa na Juvikiba wote wilaya ya Ilala. Niache maneno yangu.
Kwanza kabisa tunawashukuru kwa kutuunga mkono na kuhudhuria kongamano letu la busara na hekima ya kijana. Kongamano hili limeandaliwa kwa lengo la kuwaelimisha na kuwaandaa vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa kwa amani, mshikamano na busara. Ni fursa ya kipekee katika kuwaweka vijana kwenye mstari wa mbele katika kujadili changamoto na fursa walizonazo katika jamii. Aidha, kupitia kongamano hili tunatumia fursa hii kutoa maombi ya kuwezeshwa kiuchumi na kiufundi ili kuimarisha jumuiya yetu ya vijana wa Kiislamu BAKWATA JUVIKIBA wilaya ya Ilala kwa shughuli mbalimbali za maendeleo na ustawi wa vijana. Dira na malengo ya jumuiya. Lengo la jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA wilaya hii ya Ilala ni kuwajenga vijana imara wenye ujuzi wa kiuchumi, maadili ya kidini na uwezo wa kuchangia katika maendeleo ya jamii na wilaya yetu. Tunatamani kuona vijana wakijiendeleza katika nyanja za kijamii, kiuchumi na kidini, malengo ya muda mrefu ambayo yataleta mabadiliko chanya kwa kizazi cha sasa na kijacho. Malengo ya shughuli zinazohitaji kuwezeshwa. Moja, kuwajengea vijana uwezo wa kidini na kijamii kupitia programu za mafunzo ya dini, uongozi na maadili ili kuwa na vijana walio na mchango mzuri katika jamii, hasa katika wilaya yetu hii ya Ilala. Mbili, elimu ya ujasiriamali na stadi za maisha. Kuanzisha na kuendesha mafunzo ya kujiajiri kwa vijana wa Kiislamu. Shughuli ya tatu, mikutano na vikao vya kijamii. Kuandaa mikutano ya mara kwa mara ili kuimarisha mshikamano, ushirikiano na kubadilishana maarifa kuhusu changamoto na fursa. Lakini pia JUVIKIBA wilaya ya Ilala inakusudia kuwa na programu za afya na maadili, kutoa elimu kuhusu afya ya akili, kuepuka dawa za kulevya na kuhamasisha vijana kuwa na afya bora kwa ustawi wa maisha ya jamii na wilaya yetu hii ya Ilala. Maombi ya kuwezeshwa. Ili kutimiza malengo haya, tunahitaji kuwezeshwa kifedha na kiufundi katika maeneo yafuatayo. Moja, gharama za mafunzo na mikutano. Bajeti ya kuendesha mikutano na mafunzo kwa vijana kuhusu ujasiriamali na maadili. Lengo la pili tunaotamani kuwezeshwa ni posho za wakufunzi na wawezeshaji. Tunahitaji walimu, wakufunzi wenye uzoefu katika masuala ya afya na maadili na ujasiriamali ili kuwapa vijana wetu elimu yenye tija. Eneo la pili ambalo tunapenda tuwezeshwe, eneo la tatu ni vifaa vya uchapishaji na mawasiliano. Ili kufanikisha shughuli za mawasiliano na hamasa, tunahitaji vifaa vya uchapishaji na nyaraka, uchapishaji wa nyaraka na vipeperushi, kwa maana kompyuta, copy machine pamoja na printer, miongoni mwa vifaa tunavyohitaji. Lakini pia usafiri na chakula kwa shughuli za kijamii. Shughuli zinahitaji usafiri na huduma za chakula kwa washiriki kutoka maeneo mbalimbali katika wilaya yetu. Mfano, tunafahamu katika wilaya yetu ya Ilala inaanzia kule Msongola na kumalizikia kule Kivukoni. Popote unapoandaa kongamano kuna watu watakuwa mbali na eneo la huo mkutano. Kwa kuna wakati tunahitaji vijana wafike kwenye ile eneo, lakini tumekosa usafiri. Ndio maana unakuta hata leo vijana wengi wameshindwa kufika. Lakini pia katibu wetu wa vijana JUVIKIBA wilaya yetu ya Ilala, kuna wakati huwa tunafanya ziara kwenye maeneo mbalimbali, ndugu mkuu wa wilaya. Tukitokea pale ofisi za wilaya mpaka kuitafuta Msongola kwa kupanda madaladala, maana yake tunashindwa kuzifikia kata zetu na kuziunda JUVIKIBA kwa ubora. Kwa tunatamani kama itakupendeza tuwezeshe walau usafiri kama si bodaboda mbili ama hata bajaji kwa ajili ya kutufikisha kwenye maeneo haya na kuzifikia wilaya kata zetu zote 36 kwenye wilaya yetu hii ya Ilala. Matokeo yanayotarajiwa kutokana na uwezeshwaji huu ni kujenga vijana wenye uwezo na kujitegemea. Kupitia mafunzo ya ujasiriamali, vijana wataweza kujitegemea kiuchumi na kuepuka changamoto za madawa ya kulevya na mambo ya ajabu ajabu, hasa hizi changamoto za ushoga ziliyopo kutokana na tamaa na kukosa njia za vipato. Lakini pia ustawi wa kijamii na kiuchumi.
Vijana watachangia moja kwa moja katika maendeleo ya wilaya yetu kupitia utamaduni wa kusaidiana na mshikamano, hasa katika ile programu yetu ambayo Sheikh wetu wa wilaya ametupa ya huwa tunaswali swala ya Idi katika viwanja, alafu kile tunachokusanya tunawapa wajane na mayatima. Tumefanya hivyo zaidi ya mara 5 katika wilaya yetu hii toka Sheikh ametuchagua. Tumekuwa tukisali viwanjani, kisha kile tunachokikusanya kama sadaka tunawapa mayatima na wajane waliohudhuria kwenye hilo. Ofisi ya wilaya ya Ilala imekuwa ikifanya hilo, Sheikh wa mkoa kama hujui.
Tunaomba vijana wote mjitokeze katika uchukuaji wa fomu kugombea nafasi za udiwani, kwa sababu hakuna mwenye hati miliki ya kugombania udiwani. Nafasi ni zetu, na kwa sababu nguvu tunazo, uwezo tunao, na nguvu za kupigana tunazo. Kwa hiyo twendeni katika kipengele hichi. Lakini mwisho, kipengele cha amani. Uchumi wa taifa lolote huwezi kuwa imara kama hakuna amani, na mlinzi mkubwa wa amani ni kijana. Kama kijana wa Jifikiba, kama kijana raia mwema wa Kitanzania, kijana binti, kijana wa kiume, unalo jukumu la kuhakikisha unailinda amani ya nchi yako. Leo tunaona Somalia, tunaona Kongo, tunaona nchi za mbali, mkusanyiko kama hii hawaipati kwa sababu imekosekana kwa amani. Amani itakayoendana na uchaguzi wa viongozi bora. Ukienda kupiga kura, maana yake unaenda kumchagua kiongozi ambaye anaenda kusimamia uchumi wako, unaenda kumchagua kiongozi ambaye anaenda kusimamia huduma zako za jamii, lakini unaenda kumchagua kiongozi ambaye anakuja kusimamia mustakabali.